Salem ni mmoja wa wahamiaji waliokimbia ugaidi katika eneo la Sahel. Kama maelfu ya watu wengine nchini Burkina Faso, amejiunga na kikundi cha wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali kinachojulikana kama Volunteers for Defense of the Homeland. Wanafanya kazi kama wasaidizi wa ndani wa wanajeshi, lakini pia wametuhumiwa kwa kutekeleza mauaji ya kiholela dhidi ya raia wanaoamini kwamba wanahusishwa na magaidi.
Baraas rãmb bee be tɩ nebã kood zẽedo
Tulikuwa tunamwagilia mashamba maji, tulikuwa tunalima na hata kufuga. Hakuna hata mmoja ya mambo haya yanayowezekana sasa.
la terroriste sẽn wa n wa baraas ka le tõe n kõ zẽede
Magaidi wamewaacha watu wakiwa na njaa na kiu. Shule, vituo vya afya na afisi za serikali kama vile vituo vya polisi, vyote vimefungwa. Ni hali ngumu kwetu. Kwa kweli tunahitaji msaada, hatujui walipo. Huko msituni, nyakati fulani tunakuta kambi zao tupu, na unajua kwamba wametoka tu, lakini wako wapi sasa? Hatujui. Unajua wanakuja kukushambulia. Hatuwezi kuwajua hasa ni akina nani. Hawakuwahi kutukabili uso kwa uso. Hilo ndilo tatizo tulilo nalo. Tunaishi kwa hofu ya mara kwa mara, hasa tunapokuwa kwenye doria. Tunaogopa kuviziwa.
la wa b yik n looge tɩ yãmb taa mik tɩ ka wa neb n zĩnd ka yẽ yik n looge.
Kwa wale wanaotaka kupigana inamaanisha kujiunga na makundi ya kigaidi. Makundi hayo mara nyingine hayana itikadi za kidini kama lengo lao kuu. Badala yake yanaongozwa na pesa, yanatafuta rasilimali za kuwawezesha kuishi, rasilimali ambazo pia zinapunguzwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa wengine kama Salem, athari za mabadiliko ya hali ya hewa inamaanisha kujiunga na wanamgambo wa kujilinda wa ndani, kujaribu na kupigana dhidi ya magaidi. Lakini hata yeye ilimbidi aondoke katika mji alimoishi. Kama Zara Oureta, rasilimali zinazidi kuwa chache na ni hatari sana kuendelea kukaa humo. Wote wameunganishwa na kitu kimoja, adui wasiyeweza kumuona, ongezeko la joto kwa sayari ambalo limesababishwa na binadamu. Mabadiliko ya hali ya hewa huchangia migogoro ambayo husababisha uhamiaji kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea katika eneo la Sahel.
Of the Sahel, which we could put out there. The Sahel is not only the land where it's black, doom, and dying.
Ni hadithi gani ya Sahel ambayo tunaweza kuielezea? Sahel siyo tu ardhi ambayo ni hatari na inayofifia, lakini pia ni eneo linalotoa fursa.
It's a land of opportunities, having the two faces of the count, not only the dark one, but also the lightened one. It's a region where you had the great kingdoms. It's a region where you have a vibrant youth. It's a region where you have a massive natural resources.
Ce que, en tout cas, moi, je pense tôt ou tard,
Nadhani hivi karibuni au baadaye kutakuwa na amani. Kila wakati ninaposali naomba kwamba amani irudi katika nchi hii na kwamba watu waliohamishwa waweze kurejea makwao na maisha yawe kama yalivyokuwa hapo awali.
moi-même, je souhaite que la paix sur cette terre. C'est ce que je prie Dieu chaque fois et que je demande à Dieu que la paix règne pour que toute personne déplacée puisse retourner dans son coin et que la vie continue comme avant.
Wachambuzi wanasema Sahel ni mfano wa kile kitakachoanza kutokea hivi karibuni katika maeneo mengine ya dunia, huku mabadiliko ya hali ya hewa yakiendelea bila hatua zozote muhimu kuchukuliwa. Lakini kando na uharibifu huo, watu katika Sahel wanataka kuchukua udhibiti wa maisha yao ya baadaye. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.